Mi naitwa MC Lawrence Mwantimwa, ni mtoto wa saba, kwenye familia ya mzee Mwantimwa. Of course nimezaliwa Mbeya, sehemu moja inaitwa Simike, pale tu Mbeya mjini hivi. Na nimesoma shule ya msingi Simike mpaka darasa la saba. Alafu mimi ndio mtoto pekee kati ya watoto saba ambaye wazazi wangu walibahatika kunipeleka sekondari. Lakini nilipofika kidato cha pili na mimi sikuweza kuendelea na masomo. Nikaacha shule kabisa. Nikaacha shule kwa sababu, kwanza kwa sababu ya ujinga, na kwa sababu ya marafiki wabaya, na kwa sababu ya wanaita peer groups, yani ile marafiki ambao mnakaa hamzungumzi mambo ya kimaendeleo. Mnazungumza mambo ambayo yanaishia hapa tu. Ninachokumbuka ni kwamba mimi na rafiki yangu tulikuwa tumekaa, na mimi nilikuwa wa kwanza kumshauri, anaitwa Mr. Yusufu. Nikamwambia Yusufu, mimi sioni faida ya shule. Na nikafanya reference ya watu kama wawili watatu pale kijijini ambao walikuwa wamefika mpaka form 6, mwingine form 4, lakini walikuwa wapo tu hawana kazi. Kwa hiyo nikamwambia ukiangalia fulani na fulani na fulani wamesoma mpaka form 6 lakini hawana kazi. Kwa na sisi tutafika level hiyo na tutakuwa hatuna kazi. Kwa hiyo kwa mimi nikamwambia nenda kuambia wazazi wako tuache shule. Na mimi naenda kuambia wazazi wangu leo kwamba sitaki shule. Kwa hiyo jamaa akanikubalia, akaenda kwao akamwambia kwamba sitaki shule, na mimi nikaenda nyumbani nikamwambia shule is no more. Sasa ninachokumbuka ugomvi ulikuwa mkubwa sana, lakini haukusaidia sisi kurudi shule. Kwa hiyo yeye akaacha shule na mimi nikaacha. Siku moja tukiwa kidato cha pili mwaka 94 ilikuwa nakumbuka. Sasa what next baada ya kuacha ndio tukaingia mtaani sasa. Tukaingia mtaani, kaanza kupiga debe. Nakumbuka nimeshapiga sana debe Mbeya mjini pale. Nimeshafanya fanya mambo ya umachinga, kutembeza vitu barabarani, na kaanza kupiga picha wakati fulani hivi. Na maisha ya aina hiyo. Kwa pombe sana wakati huo, gongo sana, sigara kwa sana. Sometimes nimejifungia chumbani mnavuta tu, that was ilikuwa ndo maisha. Sasa miaka kama mitatu baadaye mimi nikabadilisha mfumo wa maisha kabisa. Nikaanza kwenda kanisani, nikawa mtu wa church, kwa nikaacha kuvuta sigara, nikaacha kuvuta kunywa pombe, nikaacha kufanya mambo, nikawa mtu wa kanisani. Lakini rafiki yangu yeye akaendelea na maisha yake yale ya kawaida. Kwa mwaka 97 mimi nikaanza kutamani sana kurudi shule sana. Lakini nimejaribu kushare na wazazi wangu, wakaniambia hiyo nafasi haipo tena. Kwa hiyo nikawa natafuta ni jinsi gani sasa ndaweza kusoma bila msaada wa wazazi. Sababu nilikuwa nishaamua kutoka ndani kwamba nataka kusoma. Kwa mwaka 97 nikashindwa, mwaka 98 nikashindwa, mwaka 98 mwishoni nikaamua kuhama kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Sasa nilifika Dar es Salaam nikawa nakaa kwenye nyumba ambayo sijawahi kusahau hiyo nyumba nilikuwa nakaa, kwa sababu ilikuwa ni chumba kidogo sana ambacho kipo katikati ya choo na banda la ng'ombe. Alafu katikati kuna chumba kidogo sana ndio mimi nilikuwa nakaa. Alafu nikajikuta hapo ninapokaa ni kwa mchungaji alikuwa amefuga ng'ombe. Kwa mimi nikawa ndo mlishaji wa yule ng'ombe. Nakumbuka nimejifunza kukamua maziwa kwenye ng'ombe nikiwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hayo yakawa ndo maisha yangu, lakini moyoni mwangu nilikuwa nasema nimekuja Dar es Salaam lazima nisome. Kwa mwaka 99 nikiwa hapa Dar nikashindwa kusoma. Nikasema ndaanza mwaka 2000. Mwaka 2000 pia ikashindikana. Lakini mwaka 2001 nikiwa na miaka 22 ndio nikafanikiwa kurudi shule. Nikaanza kidato cha kwanza tena, ilikuwa Kijitonyama hapo form 1, kwa kaka mrefu. Hakuna mtu ambaye amenirudisha shule kwa sababu nimeanza kutamani kuanzia mwaka 96 baada ya kubadilisha mfumo wa maisha yangu baada ya kuokoka. Kwa hiyo Siwezi kusema kuna mtu alinikalisha akanishauri, hapana. Mimi mwenyewe tu nikaanza kutamani, nikaanza kuona kwamba maisha bila kusoma hata kidogo ni magumu sana. Alafu nikaanza kuona giza mbele, nikaona no, ili safari yangu at least iwe na mwanga mbele, inabidi nijitoe kwanza ujinga kichwani. Kwa hiyo hakuna mtu alikaa akanikalisha akaniambia unatakiwa kurudi shule. Na hata nilivyoanza kusema kwamba nataka kurudi shule, hakuna mtu alikuwa ameamini, sababu nilikuwa nishakuwa mtu mzima, miaka 22 ni mtu mzima sana. Wakati huo rafiki zangu wote wanaoa, mimi ndo naenda kuanza form 1. Kwa hiyo nikaanza form 1 Kijitonyama. Nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo, nauza nguo Kariakoo, nanunua nguo Kariakoo, nauza, napata ada, napata hela za madaftari na nini na vitu kama hivyo. Kwa form 1 ikaisha, kimzaha mzaha tu mwaka ukaisha. Rafiki zangu wanacheka, wanashangaa, rafiki nimechanganyikiwa, kumbe mimi nimeona kitu kingine kabisa mbele. Mwaka uliofuatia form 2 nikaenda nikahama shule. Nilikuwa nahama shule kwa sababu ya aibu. Unajua ukishakuwa mtu mzima afu unasoma, kwanza wale watu ambao wananiona njiani nikipita kwenye zile njia kwenda shuleni, wakiniona wanafikiri kwamba huyu jamaa labda yuko form 4 ndio anamaliza kidato cha 4, kumbe niko form 1. Sasa ili kuwa mislead, ili kuwavuruga, nilikuwa nahama. Kwa form 1 nimesoma shule moja, form 2 nikasoma shule nyingine tena. Na yenyewe kuna watu wakaanza kuniona nikipita ile njia. Ah, huyu jamaa mbona mkubwa hivi? Atakuwa ndo anamaliza kidato cha 4. Kumbe niko form 2. Kwa hiyo form 2 ikaisha tena shule nyingine, form 3 nikahamia tena shule nyingine. Lengo tu kuwapoteza ili nisichoke na zile kuangaliwa, kushangazwa, kushangaza watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikahamia kidato cha 3 Banana kule Air jeshini pale. Nikasoma hapo mpaka form 4 nikamaliza, nilikuwa head prefect pale. Baada hapo nikapata division 2 form 4, nikapangiwa shule ya serikali inaitwa Lyamungo Sekondari iko Kilimanjaro. Kwa nikatoka Dar mpaka Kilimanjaro, nimefika pale. Kitu ambacho sijawahi kukisahau kwenye ile shule, kuna mkuu wa shule wa kipindi hicho, nilipofika na ile tranka na begi akaniuliza, "Ah, mzee karibu bwana." Nikamwambia asante. Akaniuliza, umeleta mwanafunzi? Nikamwambia mwanafunzi mwenyewe ndio mimi. Ananiambia no, unakuja mwanafunzi? Nikamwambia mimi ndio mwanafunzi mwenyewe, nimekuja kusoma. Akajua labda mimi nimetumwa kwenda kuispy ile shule. Kwa hiyo akanichukua pale pale akanipeleka kwenye kulikuwa kuna kama kibaa hivyo wanakaa walimu pale wanakunywa jioni. Akanipeleka akanitambulisha, jamani kuna mwanafunzi wa ajabu amekuja shuleni kwetu, hebu muangalieni. Hebu jitambulishe. Nikajitambulisha pale, wananiangalia. Nilivyoondoka kumbe wakabaki wananidiscuss. Na kitu pekee ambacho walikuwa wanazungumza ni kwamba huyu jamaa sio mwanafunzi wa kawaida, lazima anaweza kuwa ametumwa na serikali kuja kuchunguza utendaji kazi wa walimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muangalieni sana huyu Lawrence. Nilipopata hizo habari nikaanza kuishi kifua mbele sana, yani kwamba wanajua mimi ni mtu wa usalama wa taifa. Kwa hiyo kila mwalimu ananiogopa, walimu wanafunzi wananiogopa. Kwa mimi nikawa nikijisikia kutoka darasani sometimes kuna baridi nalala tu, hakuna wa kuniuliza. Kuna zile sheria sijui usiende mjini na nguo za shule, I mean nguo za nyumbani, lazima uvae nguo za shule. Mimi nilikuwa navaa suti zangu, naingia Moshi mjini kutembea, nakutana na walimu. Ya, mheshimiwa upo? Naambia nipo. Kwa that was my life. Lakini baadaye nikahama tena, nikatoka Lyamungo nikahamia Mbeya. Sasa nimefika Mbeya, watu wanaonifahamu Mbeya wajue jamani mpiga debe. Lakini wanashangaa nimefika Mbeya, navaa nguo za blue, suruali ya blue, shati nyeupe na tai na kibegi. Walikuwa hawaelewi nini kimenitokea, sababu wananifahamu mpiga debe tu, mlevi fulani hivi. Basi nikawa nafanya kazi ya kuwaambia guys, nimeamua kusoma, nasoma Mbeya Day. Walikuwa hata hawaelewi. Kwa hiyo nikafanya pale mpaka form 6 nikamaliza, nikapata chuo Tumaini, nikasoma degree ya kwanza mass communication, na nikiwa Tumaini pia nilikuwa president wa serikali ya wanafunzi.
Alafu baada ya hapo nikasoma degree tena nyingine ya pili ya sheria, nikafanya open. Alafu sasa hivi nasoma degree nyingine ya tatu ya biashara. Kwa hiyo kifupi naweza kusema hiyo ndio safari yangu ya kimaisha na kielimu, kutokea kuwa mpiga debe mpaka kuwa hivi nilivyo leo. Wakiitwa wanasheria naweza nikatokea, wakiitwa mass communicators naweza nikatokea. Muda sio mrefu wakiitwa wataalamu wa mambo ya biashara naweza pia mimi nikasimama kwa ujasiri kabisa. Unaona, nikiwa sekondari nimekuwa kiongozi kuanzia form 1 mpaka chuo kikuu. Kwa muda mwingi nikiwa shule nilikuwa najikuta niko kwenye hizo stages, naongea na natangaza na nini, naongea na wanafunzi. Kuna wakati nikiwa air wing pale, kwa kitu kinaitwa morning talk, kila siku asubuhi anatokea mwanafunzi mmoja asimame kwenye stage pale atoe speech. Sasa mimi nilikuwa head prefect, napanga ile ratiba ya wiki nzima. Sasa nakuta kuna wakati mtu amepangwa kabisa, anasema hamna shida, nitaongea. Ikifika ile asubuhi sasa mnamuita apande pale kwenye stage, anaanza kulia, anatetemeka, jasho linamtoka. Mnamuuliza nini sasa? Siwezi kuongea mbele za watu kabisa. Unatafuta mtu mwingine upesi, mnamkosa. Kwa mimi nikawa kila mtu akishindikana kuongea, mimi napanda natoa speech. Panda natoa speech. Kwa public speaking nimeanza tangu sekondari. Nimefika chuo nikawa president. Ikawa tuna kila siku ni kutoa hizo speeches kwenye vikao vya bodi wakati fulani na kwenda kutoa speech kwa niaba ya wanafunzi. Kwa nikaanza kuona uwezo wangu wa kuongea mbele za watu unakuwa kila siku. Kwa mwaka wa tatu nikasema ndaifanya kazi ya ushereheshaji kama sehemu ya vyanzo vyangu vya pesa. Kwa baada ya chuo kumalizika nikatafuta baadhi ya watu nikaomba ushauri, wakanielezea baadhi ya items na nini. Mwingine tu Harris Kapiga alikuja alinishauri baadhi ya vitu. Na jamaa mmoja ambaye sijui kumsahau anaitwa Mtoke Babu, ni MC na yeye wa zamani sana. Wakanipa tu ile utaratibu na nini zile. Kwa nikaanza nikafanya harusi ya kwanza kubwa ilikuwa ya aliyekuwa rais wa chuo cha Tumaini. Kwa baada ya hapo nikaanza kujibrand na kujibrand na kujibrand. Sasa hivi ratiba yangu huwa inajaa mwaka mzima, na kuna wakati mpaka tarehe 1 ukuta watu wanagombania sana. Na nafanya events zote, nafanya corporate events, nafanya pia hizo social events kama harusi, send off. Lakini sasa hivi nawekeza nguvu kubwa kwenye corporate events, sababu ndo kuna hela nyingi, alafu kuna nikutanisha na watu wakubwa sana. Unaona? Lakini mimi ndio MC pekee ambaye, sio pekee by the way, ni miongoni mwa MC wachache ambao wanafanya kazi za MC Tanzania pamoja na Marekani. Nimefanya harusi Marekani mwezi wa 8 mwaka jana, ilikuwa kubwa sana Washington. Na as we speak, na kama siku 4 za kuwa hapa Tanzania, naondoka tena kwenda kufanya kazi zingine Marekani. Kwa safari yangu ya MC imeanza mwaka 2011 pale ndio nikaanza rasmi kujibrand mpaka kufikia sasa hivi. Nina ndoto kubwa sana ambayo kila nikiwaambia watu waga wanacheka sana, lakini mimi naamini kuna siku itatimia. Mimi ndoto yangu kubwa ambayo inanifanya nisilale kila siku ni kuwa rais wa nchi. Na nimeanza kuiota hii ndoto tangu nikiwa form 1, nilivyoamua kuanza shule, nikasema siku moja nitakuja kuwa rais wa nchi. Sasa ni kitu kikiongea ni kama hakitekelezeki hivi, lakini sasa hivi naamini kila kitu kinawezekana. Mimi nakumbuka wakati huo watu wanasema kwenda Marekani ni kazi ngumu sana, kupata visa ni kazi ngumu sana. Mimi nimeomba visa, nimekwenda pale kwenye interview, dakika 2 hazijakamilika, yule anayefanya interview pale akaniambia, Lawrence, nakupa visa, njoo chukue visa kesho ndio uende Marekani. Wakati naambiwa kuna watu wameenda ubalozi wa Marekani mpaka mara 20, yani miaka 20 anaomba visa, wengine miaka 10. Mimi dakika 2 nikapata visa. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani tena. Nimeenda US karibia mara 3 mpaka sasa hivi. Unaona? Lakini kuna wakati nilikuwa nikisikia mtu anakwenda Marekani natamani sana. Kwa sasa hivi ndoto kubwa ambayo inafanya nisilale ni kwamba siku moja nije kuwa rais wa nchi.
Niligombea ubunge wakati fulani, lakini kura hazikutosha, nikawa mshindi wa pili, na uchaguzi unaokuja sigombei. Kwa hiyo nataka niwatoe hofu watu ambao wanafikiri nitagombea. Sasa hivi nafanya vitu vingine kwanza, lakini najua one day yes, nitakuja kuwa rais wa nchi. Kama sio nchi hii basi nchi nyingine yoyote, lakini lazima nije kuwa rais hasa wa Tanzania.
Umetuhamisha kwenye safari yako ya siasa. Sasa siasa zilianzaje na ilikuwaje kwenye kampeni mpaka kushindwa na hapo?
Siasa naweza kusema nimeanza tangia niko shule, nimegombea ward prefect nikapata, nikagombea ward prefect tena nikapata, nikagombea urais wa chuo kikuu nikapata, nikawa nagombea nafasi ya kuwa rais wa marais wote wa vyuo Tanzania. Ikaingiliwa na siasa za nje kidogo, lakini nilikuwa najua napata, lakini kaja nikaishia kuwa kamishna wa vyuo kama mikoa kama mitano hivi. Kwa hiyo safari yangu ya mambo ya uongozi na yenyewe imeanza tangu nikiwa form 1. Na nilisema nikifika chuo kikuu lazima nije kuwa rais wa serikali ya wanafunzi. Na nimefika chuo kikuu kweli ndoto ikatimia. Sasa safari ya kuja kuwa rais nilitaka nianze kwa kugombea ubunge kwanza angalau. Kwa hiyo nikachukua form kama kuchukua form nyingine, nikafanya kampeni wiki mbili tu, 2 weeks. Tena kwenye maeneo ambayo hawanifahamu kabisa. Lakini walikuwa wakinisikia, wakiangalia CV yangu wanaona nafaa kuongoza. Lakini kwa bahati mbaya kura hazikutosha. Lakini naamini wakati mwingine huko mbele nitajipanga zaidi, zitatosha, nitawakilisha tu wananchi.
Sasa kuna mmoja rafiki yako ulimwacha na nafikiri kuna utofauti sasa wa maisha kati yako wewe na yeye. Sasa wapo wengi ambao wanakuangalia ambao nao walishawahi kufikiri mawazo kama yako, lakini hawakupata mpenyo wa kufunguka akili. Unawashauri nini?
Kwanza rafiki yangu amekuja juzi ofisini kwangu, nikamwangalia hivi nikajisikia kulia kwa sababu ukimtizama yeye sasa hivi na mimi gap kweli ni kubwa sana. Sasa kitu naweza nikamwambia na watu wengine wanaonitizama kwamba maisha ni maamuzi, na binadamu unaweza kuamua kuwa vyovyote unavyotaka, lakini kuna wakati unakuwa hauna uhuru wa kujitoa kwenye maamuzi uliyoamua. Yaani kila mtu ana uhuru wa kuamua chochote, lakini hana uhuru wa kujitoa kwenye matokeo ya maamuzi aliyofanya. Kwa mfano, unaweza mtu kaamua kuwa labda mtumia madawa ya kulevya, ni maamuzi tu. Lakini ukishakuwa addicted, ukishakuwa na unaitwa nini, uraibu sijui, ukishakuwa umekamatwa na ile kitu, unakuwa hauna tena uhuru wa kusema basi mimi naacha. Kwa hiyo mimi nawashauri wafanye maamuzi mazuri ambayo matokeo yake hawatakuja kuyajutia. Na safari ya maamuzi ina vitu kama vinne vya haraka haraka. Cha kwanza ni kuamua unataka kuwa nani au unataka kufanya nini katika jamii. Ukishaamua, unafanya utafiti kidogo tu kwenye hicho ambacho umekiamulia. Kama nilivyoamua kusoma, nikafanya utafiti kwamba je, katika umri wangu naweza kurudi shule? Nikaona inawezekana. Nini kitanikwamisha nishindwe kusoma? Nikatafuta taarifa zote muhimu, nikaona okay, the package is here. Kwa kumbe naweza kusoma. Na ukishafanya utafiti sasa ukaona kwamba kitu hiki ambacho nimekifikiria kinawezekana, the next step, hatua inayofuata ya tatu ni kuanza. Kama ni safari ya chochote, safari ya biashara, safari ya kimasomo, safari ya mafanikio, hatua ya tatu lazima uianze hiyo safari. Usibaki tu kwamba mimi nimeamua, au unabaki kwenye utafiti kwamba bado nafanya utafiti, yani mwaka unaisha nafanya utafiti, mimi nachunguza, mwaka wa pili wa tatu hautafanya. Kwa unafanya utafiti, lakini ifike point, anza hiyo safari. Na simaanishi kwamba itakuwa rahisi, kuna vikwazo vingi. Mimi nilianza form 1 nilikuwa nachekwa, nadharauliwa, nasemwa vibaya, wananing'onga, nikipanda kwenye daladala, mimi ni mrefu kama mnavyoniona. Kwa kwenye zile coaster zile au DCM, nikipanda DCM lazima niiname kwanza kidogo hivi. Kwa kuna wakati nilikuwa nakaa kwenye seat, japo nauli shilingi 50 nampa conductor. Ugomvi unakuwa mkubwa sana, basi zima ninaangalia, wananishangaa. Kwa hiyo safari yote ukishaianza haimaanishi kwamba itakuwa rahisi imenyooka, hapana. Kuna ups and down, utakabiliana nazo tu. Na hatua inayofuata baada ya kuanza ni kuendelea tu kusonga mbele. You keep going, you keep moving bila kuangalia hizo changamoto. Zinakuja, unapambana, ukianguka, unanyenyuka, unasonga mbele zaidi. Lakini hatua nyingine ya nne ni kujitafutia sasa watu sahihi ambao watakusaidia kwenye hicho ambacho umekiamua. Umeelewa? From mimi nilivyoamua kusoma, nikapunguza marafiki wengi sana ambao hawasomi. Wale wapiga debe wote nikaachana nao. Marafiki ambao wapo tu wanafanya vitu vingine nikaanza kujitenga nao kiaina fulani hivi. Alafu nikaanza kutafuta marafiki ambao wanasoma, tena wanaopenda shule sana, ili wanisaidie pia kuni update na vitu kama hivyo. Na ambacho umeamua kukifanya pia sio kwamba ukikifikiria pale mwanzoni kinabaki hivyo, huwa kinabadilika. Kuna sayansi na teknolojia inakuta imeongezeka. Kwa hiyo research ambayo ulifanya pale mwanzoni, huko mbele kitafutie taarifa zaidi, jiongezee maarifa, soma vitabu, nenda kwenye hizo talks na nini, seminars, conference, jiongezee, jiupdate. Umeelewa? Lakini point namba 5 ni kutokata tamaa. Kwa sababu mambo mengi ambayo yanampeleka mtu kwenye hatima maisha yake waga hayawi yamenyoka hivi. Changamoto ni nyingi, vikwazo ni vingi, sababu za kurudi nyuma ni nyingi sana. Kwa ukishaamua pale mwanzoni, jiwekee tu msimamo, songa mbele. Na kitu cha mwisho ambacho ni cha kikubwa kuliko vyote, muamini Mungu. Kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Without God we are nothing. Hata hapa naongea napumua ni kwa sababu Mungu ametaka niwe hivi. Angeweza kuamua niwe tofauti na hivi. Kwa Mungu kwanza, au mengine yote yatafanikiwa tu. Kwa mimi nafanya mambo yangu yote nikiamini Mungu anaweza. Nafanya public speaking sana, nafanya trainings kwenye seminar, kwenye makongamano ya vijana, nafanya trainings mpaka Marekani wakati fulani. Ni kwa sababu kuna siku nilisema naweza, alafu nikaamua kuanza hiyo safari. Kwa mtu ukipita kwenye hizo points kwa jambo lako lolote, either ni biashara au ni masomo au ni success nyingine yote, mimi naamini utafika kwenye hatima yako. Mimi Lawrence Mwantimwa, huu ni ushuhuda wangu.